Yetu ya habari. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameendelea na ziara ya ukaguzi wa miradi nyakati za usiku, ambapo alifanya ukaguzi katika ujenzi wa barabara ya mwendokasi kuanzia Mwenge hadi Tegeta na kusisitiza kukamilishwa kwa ujenzi huo kutokana na msongamano mkubwa unaoikumba barabara hiyo nyakati za asubuhi na jioni.
Akizungumza baada ya kufanya ukaguzi, Chalamila amewataka watumishi na wasimamizi kuhakikisha wanafuatilia na kusimamia kila hatua ili mradi huo ukamilike kwa wakati uliopangwa.
Sasa tunapotembelea miradi hii usiku huu ni alert kwamba manager wa TANROADS, wataalamu wa TANROADS, wataalamu wa DART na wote wataalamu, sasa tujenge tabia hii regularly ili kuhakikisha kwamba tunatembelea miradi hii either o usiku au mchana au muda mwingine au muda wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais wetu anataka miradi hii ikamilike kwa wakati.
Utekelezaji wa mradi huu wa miradi hii ya mwendokasi awamu ya 4 kwa kweli utaenda kuleta suluhisho kubwa ya traffic jam, lakini utaenda kuchochea uchumi kwa sababu muda na bidhaa katika kusafirisha utapungua sana, na hivyo na sababu nyingi za kiuchumi.
Ni matarajio yetu kwamba kama ambavyo umekuta hapa kazi zikiwa zinaendelea usiku huu na kwenye maeneo mengine utakayokwenda usiku huu utakuta kazi zinaendelea. Sisi tupo pamoja na wewe katika kuhakikisha kwamba yale yote yaliyoahidiwa ndani ya wilaya ya Kinondoni, ndani ya mkoa wa Dar es Salaam yanafanikiwa. Lakini tupo pamoja na Mheshimiwa Rais ambaye ameleta fedha nyingi ndani ya wilaya ya Kinondoni ambazo tuna hakika ifikapo mwaka 2025 Kinondoni haitakuwa hivi ilivyo, itatazamika katika muonekano wa kimataifa.
Aidha, Chalamila pia akatembelea shule ya sekondari ya wasichana iliyopo Mabwepande na kuzungumza na wanafunzi, lakini pia akazungumza na viongozi wa jeshi la polisi katika wilaya hiyo kwa kuwakumbusha majukumu yao ya ulinzi na usalama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwishoni mwa mwaka huu.
Tusije tukamchekea mtu yoyote yule ambaye amekubali kuharibu amani ya taifa letu. Tunaweza tukaleta siasa kwenye vipengele vingi sana kwenye maeneo mengi, lakini kamwe mtu yoyote awe ni kibaka anayeshika kisu kumjeruhi mwenzie, anayeshika panga kumjeruhi mwenzie, anayetaka kuandamana barabarani na kufunga mnyororo wa thamani wa kiuchumi ili sisi hiyo siku tusiingize mapato, watu wetu wakose amani, ni kushughulika nao perpendicularly.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Ofisi